Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini wamefanya ibada maalumu katika eneo la Sabasaba wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambako ajali ya barabarani ilitokea Juni 28, 2025 na kuua watu 42. Katika ibada hiyo, viongozi hao wameiomba serikali kujenga mnara wa kumbukumbu katika eneo hilo wenye majina ya waliopoteza maisha ili kuhifadhi historia kuwa sehemu ya maombi. Ajali hiyo iliyohusisha basi la Channel One lililotokea Moshi kwenda Tanga na basi dogo aina ya Coaster lililotokea Same kwenda Moshi. Magari hayo yaligongana uso kwa uso na kuwaka moto yakiwa na abiria ndani. Watu 31 waliokuwa kwenye Coaster wakielekea harusini mkoani Moshi walifariki na watu 11 kwenye basi la Channel One nao walipoteza maisha. Kaimu Sheikh Mkuu wa wilaya ya Same, Abbas Hassan, amesema viongozi wa dini wataendelea kufanya maombi maalum katika eneo hilo na sehemu nyingine za wilaya hiyo kutokana na ongezeko la matukio ya ajali. Mimi ni Irene Nziku wa ABT News.
Moto ulao, moto ulao, ushuke rabao rikasa ardhi inapoteza watu wako.
Mfalme wa damu ya Yesu Kristo, tunaita bendera ya damu ya Yesu Kristo ikatawale na kumiliki barabara hii kuanzia mwanzo wa Kilimanjaro hadi Tanga. Damu yako ikanene mema.
Achia Ibilisi, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Yesu Kristo, wewe mwenye majibu ya watoto wako tunaomba hapa. Ninakushukuru.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا نسينا أو أطعنا ربنا ولا تحملنا علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما.
Nimefika katika eneo hili la tukio ambalo kwamba kulitokea ajali ya ndugu zetu waliounguliwa na magari mawili. Nimekuja katika nafasi hii kumkaimu Shehe Mkuu wa wilaya Idi Ibn Juma kwa ajili ya kuja kufanya maombi maalumu kuombea ndugu zetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki. Nafikiri hilo ndio kubwa ambalo limetukusanya hapa sisi viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wote waliokuwepo hapa, sisi sote tukitu kimoja, na waliotangulia mbele ya haki wametangulia watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hilo viongozi wamekaa kwa umoja wao kwa pamoja kuona kwamba kuna umuhimu kuja kufanya dua, kuja kufanya maombi, kuwaombea ndugu zetu ambao kwamba wametangulia mbele haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi. Ratiba baada ya hapa, tumepeleka maombi yetu sisi kama viongozi wa dini kwamba tumemwomba Mheshimiwa DC swala hili la maombi liwe ni endelevu, aidha baada ya miaka miwili au baada ya miaka mitatu. Lakini jenginelo pia vingine tumemwomba kwamba ikiwezekana basi paweze kujengwa mnara wa kumbukumbu wa ndugu zetu wote ambao kwamba wamepoteza maisha yao katika eneo hili, na tukapendekeza kwamba wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki waandikwe majina yao wote katika mnara huo.
Tuko mahali hapa ni mahali ambapo palitokea ajali. Tunasema ajali mbaya, lakini hakuna ajali nzuri. Lakini ajali iliyotokea hapa ni ya kihistoria kwa sababu ilipoteza watu wengi kwa wakati mmoja. Tunapata ajali, mtu mmoja anapata ajali anafariki, lakini hapa walipoteza maisha watu wengi. Kwa hiyo leo viongozi wa dini tukiwa tumehamasishwa na mkuu wetu mpendwa wa wilaya ya Same, tumekusanyika hapa viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya ndugu zetu waliobaki baada ya tukio hili. Tunajua wako yatima wamebaki, wengine wameachwa wajane, wengine wagane, wengine walikuwa ni wategemezi kwenye familia, familia zimeachwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea wale waliobaki kwamba Mungu afungue milango mingine. Wale walioenda, inawezekana alikuwa ndio nguzo ya familia, ameondoka. Sasa Mungu aweze kuweka mlango kwa ajili ya ile familia isione kama imepoteza, lakini Mungu awe ni msaada kwao.
Na kweli kwamba tunaweza kusema kwamba hili lililotukusanya ni kama tumekusanyika kwa pamoja kutokana na hili janga ambalo limetukuta. Kwa wilaya yetu ya Same, sasa tumeona kwamba ndani ya mwaka huu kumekuwa na majanga makubwa sana ya ajali. Lakini tulipokuwa tumeona hili limejitokeza, tukaona tusifumbie macho.
Hebu tujikusanye tumsihi Mungu kwa ajili ya hili eneo. Na hili eneo kwa kweli kwamba limekuwa na matukio hayo kama ambavyo wenzangu au wa baba zangu walivyotangulia kusema. Kwa hiyo ndilo ambalo limetufanya tukusanyike, tumsihi Mungu atukumbuke, aturehemu, atakase wilaya yetu. Kwa sababu kila baada ya miezi tunasikia kuna ajali imetokea, ajali imetokea, lakini hii ya moto pia imekuwa kubwa na ngumu sana. Na tukaona kwamba kama watu ambao pia tunahusiana na mioyo ya watu kuisaidia, hebu tujikusanye kwa pamoja tuje tumsihi Mungu pale pale ambapo pametokea tukio kubwa.
Dini mbalimbali, upendo na amani. Upendo na amani, dini mbalimbali.